Ilivyo.
Nimeona changamoto nilipotoka nyuma kwa watoto wa kike, na nikasema nitatumia gharama yangu ya kwangu mwenyewe nitatumia, sawa, kujifunza mziki, kusoma mpaka nitakapoishia hapo hapo, lakini ili tu niwasaidie makundi mawili, kundi la watoto wadogo wale, yani kupandikiza ile mbegu kwamba wawe wanajifunza, yani sio ile kutoka tu wanaimba, lakini wawe wanajifunza, wanajua kupiga, wanajua kupiga vyombo mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Ndio hicho ndo hasa ambacho kipo kwenye kichwa changu. Pia na watoto wa kike. Kwa watoto wa kike napenda zaidi kubezi kwao, sio kwamba napendelea, kwa sababu mimi nilipotoka kwanza nimepata shida. Yani kwa watoto wa kiume kumfuata hivi, kwanza ukimfuata tu mtoto wa kiume unajua wanaopiga kama hivi vyombo, unaweza ukajua labda unajisogeza, unasogea kidogo. Yaani unajua nifundishe na sasa dada nimfundisheje sasa? Maki nikimfundisha lazima nimsogelee. Unajua kwa mfano nilivyokuwa nafundishwa piano, unakuta mtu kabisa anakaa nyuma huko, anakushikisha vidole. Hivi fanya hivi. Sasa lazima akuegamie, unajua. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na fikira zake. Mimi nimelenga kwenye mziki, lakini mwingine anakuwa analenga sehemu nyingine tofauti.
Unamaanisha kwamba yule mwanaume
Namaanisha jamii nyingine mwanaume, maana
yule, kwa hiyo mwingine anaweza kukushikisha yule anakuegemea, lakini ana nishakuelewa.
akawa na hisia nyingine tofauti na wewe unavyofikiria. Yaani hicho ni kitu ambacho mimi nimekutana nacho sana, unajua. Japo watu hawakifikirii, ila mimi nakifikiria sana. Kwa hiyo kwa watoto wa kike napenda kufanya nao kazi, na napenda ni bezi sana kwa watoto wa kike na watoto wadogo. Watoto wa kike kwa sababu ambazo nimekwambia kwamba niwafundishe, niwe kama mwalimu wao, yani kufundisha hasa. Sawa? Na pia najua itakuwa ni moja kati ya kuwanyanyua kiuchumi, kwa sababu mziki ni burudani na mziki ni kazi. Umenielewa? Unaburudika na pia unapata yani ile at least ya kuongeza siku, hela kuongeza siku.
Maslahi unapata vile vile.
Kwa hiyo hata kama baadaye nitaondoka nitakuwa sipo, lakini hata kama wakisimama watu 10 au 20 watoto wa kike wakawa wamesimama kabisa wanapiga, najua kwenye mioyo yao au akili zao nitakuwepo. Yani watakuwa wanasema kuna mtu anaitwa Etheline alinifundisha Etheline, yani itakuwa wananitaja, japo sijapata wale watu wa kike ambao kidogo wako upande wangu, lakini kuna watoto wa kiume ambao nawafundisha pia. Nawafundisha kuimba, nawafundisha kupiga. Nikiwa nyumbani nawaga kuna gitaa jingine, kwa hiyo waga nawapa, nawafundisha hizo kushika kodi. Kwa hiyo nikipata hela au nikapata sema msaada, kwa hiyo unakuta naweza nikafungua yani sehemu kubwa ambayo naweza nikaa na vyombo vyangu vyote vya muziki ambavyo nitakuwa na watoto peke yao. Kwa watoto sasa sibezi, yani mtoto awe wa kike au wa kiume, lakini awe mdogo kuanzia miaka 5 hadi 12. Lakini kuanzia hapo sasa ndo naanza kuanzia 12 hadi kwenda huku ndo naanza kuangalia watoto wa kike. Umeona?
Kwa hiyo unataka kutengeneza chuo chako kiwe kama mkombozi kwa watoto wa kike.
Kwa watoto na hawalipi.
Umeona jinsi watoto wa kike walivyokuwa, wewe njia ulizozipitia na wewe umeweza kupambana. Unajua njia ulizozipitia kuna mitoko ya aina hizi tatu.
Tatu.
Kuna kwanza, wewe umeweza kupambana, kitu cha kwanza.
Yeah.
Cha pili, mtoto wa kike ambaye atakubaliana na matakwa ya yule mtoto wa kiume. Cha tatu ni mtoto wa kike ambaye hawezi kupambana kama wewe, hawezi kukubaliana na matakwa ya yule mtoto wa kiume.
Yeah.
Kinachotokea hapo ni kwamba yeye anaacha muziki sasa.
Anaacha kabisa.
Kwa hiyo yeye uwezo hana na kukubaliana na yule. Maana kuna mwingine uwezo hana lakini huwezi kumpata tu kirahisi.
Hawezi. Kweli kabisa.
Hakubali, anakuambia bora tu nikae hivi hivi.
Yaani bora tu nikae hivi hivi, lakini sio yani unyanyase.
Wapo wenye moyo kama huo.
Na kweli.
Kwa hiyo hapo mko wa aina tatu. Kwa hiyo utakuwa ni mkombozi mzuri sana. Mpenzi mtazamaji wa ITV Super Brand unayetuangalia hapa katika kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo, dada Etheline muono wake ni mkubwa sana. Yeye anataka kutengeneza chuo ambacho kitawasaidia watoto wa kike ambao wanakwama njiani kutokana na tabia za sisi wanaume ambao kila mwanamke anayekatisha wewe unamtaka, yani huwezi kumsaidia mpaka upate rushwa ya mapenzi. Hichi sio kitu kizuri. Kwa hiyo Mtanzania unayetuangalia, namba za udada zitapita hapa, unaweza ukamsaidia. Yeye ameanza na wewe unaweza ukachangia, kwa sababu kuna watoto wa kiume au kuna wanaume ambao wanakerwa vile vile na tabia za wanaume wenzao wanaowafanyia watoto wa kike. Anapotaka msaada wowote lazima apate rushwa ya mapenzi. Kwa hiyo kumsaidia huyu dada ni kwamba mwasaidia watoto wa kike wengi Katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na sisi hapa ITV Hawavumi Lakini Wamo, lengo letu ni kumsaidia mwanamuziki au msanii ambaye uwezo anao, lakini kwa njia moja au nyingine amekwama kupita kwa sababu ya watu ambao wamemkwamisha bila sababu yoyote ya msingi. Wewe muziki, unataka kuwa mwanamuziki wa kupiga muziki au unataka kuwa mwanamuziki wa kufundisha watu muziki?
Mimi nataka kuwa mwalimu.
Unataka kuwa mwalimu.
Elimu.
Sasa unaposema utawafundisha watu bure tu, unafikiri utakuwa uko sahihi? Kwa sababu bure utabidi ukae, utumie umeme, ufanye kitu gani, vipi vipi. Kwa nini usitengeneze chuo ambacho watu nao waje kulipia? Kwa sababu kama ulivyosema muziki ni kazi. Kwa bure tu nafikiri utakuwa utakwama njiani, kwa sababu wanamuziki, wasanii watakuja 20, 30, mnatakiwa mtumie piano, umeme, kitu gani, vitu gani. Ufikiri kama utakwama?
Naweza nikaanza na nilicho nacho. Sawa? Na kwa mimi nilivyoweka ni kwamba mtoto atakapokuwa anakuja au binti atakapokuwa anakuja kujiandikisha, yani yeye gharama yake ni nauli ya kutoka alipo kufika pale, kujaza fomu ambazo nitaziandaa, sawa, na kuingia pale na kuwa na nidhamu basi. Sawa? Ninachoamini mimi mbeleni kuna malipo.
Sawa sawa.
Na hicho ndo nachoamini. Kwa hiyo najua wakitoka akafanya vizuri, yani siamini kama kwa mfano umenisaidia hapa sasa hivi alafu nikatoka nikawa naangalia tu mbele huko nasema ah, bwana huyu shauri yake. Najua kutakuwa na labda watu wengine labda watano ambao wataenda moja kwa moja, lakini najua watu watano watarudi nyuma. Lazima waje kuangalia nyuma, sawa.
Kwa teacher atakumsaidia kidogo kwamba jamani, tulitoka sasa hivi fulani.
Teacher ile yani sio mbaya, teacher chukua hata hela ya maziwa nini, kwa sababu kazi inachosha.
Sawa.
Kwa hiyo hivyo tutafanya hivyo, na pia yani nitajitoa. Mimi nimejitoa kujitoa, yani nishajitoa tayari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitatumia nanili yangu kuwafundisha, na kama nitapata misaada mingine mbalimbali basi tutaendelea kufungua hicho kituo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tunahitaji hela, sawa? Na watoto wa kike au watoto wadogo wanahitaji kunyanyuka, sawa? Unakuta mtoto mwingine hajasoma, wazazi wake hawajampeleka shule, sio kwamba wazazi hawapendi, hawana hela. Lakini yule mtoto ana kipaji au mtoto wa kike ana kipaji. Yani anakaa amenyong'onyea, hajui pa kuanzia, sawa?
Sawa sawa.
Lakini ukimchukua ukamnyanyua mtoto kama yule ambaye ametoka kwenye mazingira magumu, sawa? Ukamnyanyua ukampa elimu.